Tufanye nini kwa ndugu zetu wa Palestina ambao wanadhulumiwa?
Alhamdulillah, sisi Waislamu mtakiwa mtu yote ambaye katika ndugu zetu wako Gaza Palestina, wengine wako China, wengine wako India, Waislamu yote wanyanyaswa duniani, wamedhulumiwa, wanauawa kwa dhulma, na kitu inahuzunisha sana Sheikh Mrisho wa United Nation na watu wao wanaitwa wao haki binadamu, lakini hapa hawaangalii haki binadamu.
Ndio.
Kama inakuja haki binadamu kwa Waislamu haina thamani.
Ndio.
Ni kitu inahuzunisha sana. Na sasa hivi tumeona alhamdulillah Allah ametoa, yani tumesema yuko mtu alikuwa ninja, lakini sivyo ninja yenyewe umeshatoka, tushamuona uso wake wazi, yani tushaona uso wa watu wa wazungu ambaye sema wanataka demokrasia, wanapeleka na haki binadamu, sema hawataki.
Ndio.
Unajua Iraki imekufa zaidi ya milioni 1 ya Wairaki, watoto wamekufa. Na amekuja waziri mkuu wa Kiingereza ya zamani na rais wa zamani wa Amerika amesimama amesema basi tulikuwa tumekosea, sorry. Basi wameua mamilioni watu wanasema sorry. Hii ni dhulma kabisa. Almuhimu sisi wajibu wetu Muislamu yote yuko kila sehemu duniani anadhulumiwa, tumwombee dua. Na dua Waislamu wasidharau, dua ni silaha ya muumini. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi, wakati anasifu dua anasema ad-du'a huwa al-askaru alladhi la yughlab wal-jundu alladhi la yukhdhal. Anasema dua ni kikosi wa askari ambaye hawezi kushindwa. Yani dua ni silaha. Kama unatasoma Sheikh Mrisho Qur'ani, hasa Surat al-Anbiya, na sehemu nyingi nabii yote anaingia katika shida, Nuh, nani, Ayub, wote Mungu anasema muomba Mungu, thumma baadaye amekuja fastajabna lah, tumemkubali dua yake, tumempa ushindi.
Ndio. Ndio.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anaingia vita Badr, masahaba walikuwa 300 na chache, na adui ulikuwa 1300, na wao wamejiandaa, hao walikuwa hawajiandaa kwa vita. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kafanyaje? Kanyua mkono kwa juu, anaomba Mola wake mpaka nguo miko juu ya, yani hapa juu ya mabega, kaanguka chini, na Mungu amempa nusra.
Mabega.
Sasa dua mtu asidharau. Tena kitu muhimu kuliko yote, Sheikh Mrisho, dua ni ibada.
Ndio.
Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema ad-dua huwa al-ibada, na Allah ameamrisha tumwombee yeye.
Sahihi. Naam.
Dua mtu asidharau, tuendelee tumwombee ndugu yetu wamedhulumiwa katika Palestina, katika India, katika China, katika yote nyanyaswa. Tumwambie Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu ampe ushindi na Mungu amlinde. Dua ni muhimu, kila mtu afanye dua katika sujudu, usiku manane simama qiyamul layl, kama unaweza kukunutu sawa, Mtume alikuwa na kunutu mwezi mzima. Dua ni kila Muislamu anaweza kufanya dua, ni usidharau dua.
Naam.
Naam.
Dua si dharau, lakini wengi wamekuwa na malalamiko kwamba wanahisi kwamba wanaomba dua, dua zao hazipokelewi, na mwingine wanaweza tuseme kwamba misingi ya kuomba dua hasa ni ipi na vigezo vyake?
Alhamdulillah, Sheikh Mrisho, hii swali umeuliza wewe, Mtume amejibu sasa kabla zaidi ya miaka 1400, anasema huenda mmoja wenu anasema mbona dua mimi naomba, mbona sipati jibu? Mtume anasema uwezekana Allah Subhanahu dua yako amekubali,
Ndio.
lakini ameakhirisha kwa hikma, yeye anajua. Hasa nakusudia dua binafsi. Unaomba dua huwa binafsi yako, lakini unaona bado hufanyikiwi, lakini kwa sharti ya mwisho, kama unaomba dua lazima kitu unakula ilikuwa wewe halali, kitu unavaa halali, nyumba yako halali. Kama kitu yako yote haramu, umekwepa kudhulumu watu, hii dua yako haikubaliki.
Sawa.
Mtume katika hadithi maarufu anasema mtu ameingia safari ndefu sana, amechoka, ana vumbi, sio yani vumbi, yuko taabani kabisa, ni sura yake unaona kama mtu kachoka sana katika.
Ndio.
Kisha atanyanyua mkono juu kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema Mvazi amevaa ni haramu, chakula anakula ni haramu, kitu anatumia yani haramu, na amelelewa baba yake kwa haramu. Mtume anasema huyu atajibu ya vipi? Sasa mtu kama ni kila kitu yake halali, naam, kwamba Mungu hajakujibu. Mtume anasema ima hii Mungu katika hii dua ameomba shamrisho, ilikuwa balaa kubwa inakuja kwako, wewe hujui, Mungu amekuzuia, wewe hujui.
Ndio. Ndio.
Au uwezekana Mungu dua yako ameweka nyuma, siku kiyama, siku watu wanatamani pata hasana moja, tunaona dua yako inafanya kazi.
Naam.
Sasa mtu asikate tamaa kumwomba Allah Subhanahu wa ta'ala. Ama kuhusu ndugu zetu Palestina, usikate tamaa.
Tuendelee kuomba dua.
Ni iko aya katika Surat Al-Imran, Mungu anasema, nyinyi unafikiri Uislamu kila siku nyinyi unashinda tu, iko siku nyinyi utapata, yani kila siku unapata nusra, itakuja siku itakuwa dhidi yenu, waadu wanapata ushindi.
Ndio. Ndio.
Hii Allah amejalia Subhanahu wa ta'ala. Na Allah kwa nini anaweka ushindi Uislamu mara nyingine wawe Uislamu asipate nusra?
Ndio.
Katika Sura Al-Imran Allah ametaja katika imtihani nakuja Sheikh Mrisho, inajulikana muumini wa kweli
Na muumini ambaye sio kweli.
na muumini sio kweli. Ya kwanza.
Ndio.
Ya pili, Mungu abate mtu afya katika njia yake, atabataje kama wewe hujapigwa Uislamu?
Sawa sawa.
Mungu anasema tilka al-ayyam nudawiluha baina an-nas waliya'lama Allahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum shuhada wallahu la yuhibbu adh-dhalimin. Sasa hii ni mtihani Mtume Muhammad ameshapita Sheikh Mrisho. Mtume Muhammad bora kuliko sisi, bora kuliko vimbo yote.
Sawa sawa. Sahihi.
Katika vita Uhud 70 imeuawa, 70 imejeruhiwa, na yeye na jeshi amekimbia katika jabali. Tukumbuke imetokea ya Hunain vile vile wasahaba wamekimbia wote, macha Mtume na wachache katika vita, Allah amempa ushindi.
Sawa sawa.
Na hivi dunia wanasema Waarabu, yom aswad yom abyad, siku white siku na black, lakini muhimu mtu analia dua kumwombea Allah subhanahu wa ta'ala.
Sawa sawa.
Dua ni silaha wa Waislamu. Naam.